Ya, kama ndivyoeleza kwamba madhara ni makubwa, na hapa ni wakazi na wananchi wa mtaa wa National Housing Kashai, na huyu ni mmoja wa wananchi ambao ni mhanga katika tukio hili. Labda ajitambulishe kwa jina alafu atueleze nini kilichotokea.
Kwa jina naitwa Kaiba Suleiman Mkanda. Tumepatwa na matatizo ya mvua kubwa, limeanza kama tetemeko, alafu baadaye ikaja kama tukasikia kama tetemeko, kumbe na nyaya za umeme mabati yote yakawa yametoka. Mabati, baada ya mabati kutoka tukaanza kutetemeka, mvua zinanyesha zinapita kwenye signboard mpaka tukaanza kunyeshewa kwa ndani. Baadaye kama baada ya dakika 45 tukaanza kufungua milango, milango mingine imejiloki mpaka tupige na mateke ndio tunatoka nje. Baada ya hapo ndio tunatoka nje tukaanza kuonana sasa, tuna wapangaji wengine wakawa wamekimbia, wametoka nje, wamekimbia, wanapiga makelele, wanakimbilia ndugu zao, jamaa zao.
Mbali na upepo na mabati kuezuka na kuna labda watu ambao wameumia au mauaji?
Hapana, hakuna aliyeumia hata mmoja.
Okay, hata mmoja.
Wapangaji wote tuko sawa, tuko vizuri, Hatuko salama, kasoro tu vitu vimeloa tu na maji.
Mko salama? Okay, sawa sawa.
Vitu vimeloa tu na maji.
Okay, asante sana.